Kwanza nitatanguliza kiswa kifupi. Mtume Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi wa ala alihi alikuwa akipanda kipando, akianza safari yake, Mtume alikuwa akisoma dua hili, subhanalladhi sakhkhara lana hadha wama kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam alikuwa akitizama mbinguni kisha akitabasamu sallallahu alayhi. Aliyepokea hadithi hii kwake ni alimamu Ali ibn Abi Talib katika jumla ya waliopokea, na yeye akikamilisha hadithi kwa kufanya alivyokuwa akifanya nani? Bwana Mtume Muhammad. Ikanukuliwa kwake yeye na wengi, na miongoni mwao ni watoto wake alimamu al-Hasan na alimamu al-Husain alayhim assalam. Na wao pia walikuwa wakipanda kipando, wakianza safari zao wakisoma dua hiyo, subhanalladhi sakhkhara lana hadha wama kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun, na wao wakitizama mbinguni wakitabasamu. Sasa hii yaitwa musalsalu tabassum, hadithi ya kunukuliwa ambayo ndani yake palikuwa na kitendo cha kusmile, kutabasam. Yakafika mapokezi ya hadithi hii mpaka ikafika kwa Sheikh Nuruddin Mahmud. Sheikh Nuruddin Mahmud ni shekhe lake na ni katika walimu zake Salahuddin al-Ayyubi. Sheikh Nuruddin Mahmud akampatia hadithi Salahuddin al-Ayyubi kwamba katika mafundisho sunna ya Mtume Muhammad ni ukipanda kipando soma dua hii, subhanalladhi sakhkhara lana hadha wama kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun, kisha tizama mbinguni utabassamu. Salahuddin al-Ayyubi madamu ni mwalimu na yeye katika mafundisho aliyoyatoa ni hayo, kwamba maaskari wangu katika hadithi na mafundisho ya kupanda kipando, mtu akipanda akitaka kusafiri ni kusoma dua hili, subhanalladhi sakhkhara lana hadha wama kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Akanyamazia hapo. Mwalimu wake Sheikh Nuruddin Mahmud amwambia, ya Salah, kamilil haditha. E Salah, kamilisha hadithi, kamilisha hadithi, mbona hadithi umeacha nusu? Mtume Muhammad alisoma subhanalladhi sakhkhara lana hadha wama kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun, na alitizama mbinguni akatabassam. Aliyepokea kwake yeye alimamu Ali aliisoma na akatizama mbinguni akatabassam. Aliyepokea kwake yeye alimamu al-Hasan na alimamu al-Husain waliisoma na wakatizama mbinguni wakatabassam. Na waliopokea kwa wao mpaka kufika kwangu mimi mwalimu wako, nimeisoma na nimepokea namna hiyo. Nimeisoma dua ya kupanda kipando kisha nimetizama mbinguni nikafanyaje? Nikatabasam. Maelfu ya wanajeshi wa kunukuu wewe hadithi hiyo Salah, subhanalladhi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Kamil alhadith, kamilisha hadith. Amwambia, kaifa abtasimu wa ikhwani hunaka muhasarun, kaifa abtasimu wal aqsa asir. Vipi mimi nitasmile, nitatabassam, vipi mimi nitakaa katika furaha na hali ya kuwa ndugu zangu kule Filastini wanauliwa? Kaifa abtasim, vipi mimi nitafurahi na hali ya kuwa ndugu zangu kule wamekungiwizwa, wamezungukwa?